Itakuondolea yale mapigo ambayo Kristo aliyapitia ili sisi tupone.
Amen.
Manake utatoka kwenye mateso yote, unamwachia Kristo ambaye ndiye aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo katika maombi yako ya rehema, maombi ya toba, maombi ya msamaha, maombi ya kusafishwa, maombi ya ukombozi wa kitu chochote, tumia damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Utaona matokeo, utaona ushindi.
Amina. Amen.
Hebu tumpigie Bwana makofi mengi. Kristo mwenyewe aliwapa damu yake kwa kupitia meza ya Bwana, akawapa divai, akasema kunyweni hii kwa ukumbusho wangu ili mpate uzima wa milele.
Amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 27 mpaka 28. Kwa hiyo wakati unapotubu dhambi, wewe tumia damu ya Yesu. Wakati unapotaka kutakasa moyo wako, kuna wakati unasikia moyo ni mchungu, moyo unauma, pengine kutokana na matukio unayopitia au tabu ulizonazo. Ukitaka kuutakasa moyo wako, kuna matukio yametokea, mtu amekukwaza kiasi kwamba unaona kuna kitu kiko moyoni, tumia damu ya Yesu, moyo wako utakuwa safi.
Amen.
Ndiyo.
Tasoma kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 27 hadi wa 28.
Mathayo, ndiyo, soma.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Amen.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, kunyweni nyote katika hiki.
Ndiyo, ndiyo. Akawapa, kunyweni nyote.
Mstari wa 28. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Yes, ndiyo. Kwa ondoleo la nini?
La dhambi.
Hii ndiyo damu yangu ya agano
Amina.
iliyomwagika kwa wengi kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
Amen.
Kama unapambana na maagano ya kale ya kiukoo,
Yes.
ita damu ya Yesu ikuwekee agano jipya,
Amina.
Amina.
kwa sababu maagano yanayokufunga yalitumia damu, yalitumia damu za viumbe. Unawezekana ulilogwa na yule mchawi wako alitoa sadaka ya damu,
Amina.
Amen.
Yes.
alichinja kiumbe mnyama,
Amina.
Amina.
au hata alimwaga damu ya mtu ili wewe uendelee kuteseka unavyoteseka.
Amen.
Kwa hiyo njia ya kujikomboa, ya kujitoa kwenye agano lolote ambalo limekufunga ni kutumia hii damu ya Yesu, au kipindi inapotangazwa meza ya Bwana kanisani, pakitangazwa meza ya Bwana ukapewa na masharti ya maandalizi, fuata masharti kwa kina, kwa nafasi,
Ndio. Yes. Yes. Amen.
Amen.
Yes.
ili ukaweke ukombozi na agano jipya kwa kupitia meza ya Bwana. Sema amen.
Amen.
Amina.
Unapoomba kwa ajili ya kuondoa maagano, tumia damu ya Yesu.
Yes. Amina.
Amina.
Sema, ee Bwana Yesu, kila agano nililofanyiwa, lililonifunga, linalonishikilia, kuanzia leo natamka kwa damu ya Yesu, maagano yote yafutike, yavunjike.
Eh, Bwana Yesu, kila agano lililofanyiwa, lililonifunga, linalonishikilia kuanzia leo, natamka kwa damu ya Yesu, maagano yote yafutike, yavunjike.
Ninaingia agano jipya la damu ya Yesu.
Ninaingia agano jipya la damu ya Yesu.
Maagano ya kale, maagano ya uchawi, maagano ya magonjwa, maagano ya mauti, maagano ya uharibifu, na yafuta kwa damu ya Yesu.
Maagano ya kale, maagano ya uchawi, maagano ya magonjwa, maagano ya mauti, maagano ya uharibifu, nayafuta kwa damu ya Yesu.
Maagano ya vifungo ya kila aina ndani ya familia yangu, ndani ya ukoo wangu, ndani ya nyumba yangu, nyumba ya baba yangu, nafuta, na haribu, na kataa kwa jina la Yesu.
Maagano ya vifungo kila aina ndani ya familia yangu, ndani ya ukoo wangu, ndani ya nyumba yangu, nyumba ya baba yangu, nafuta, naharibu, nakataa kwa jina la Yesu.
Piga kelele, sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Anasema damu ya Yesu ni chanzo cha utakaso.
Amen.
Kila dhambi, aibu na uchafu wa kiroho husafishwa kwa damu hii. Kila dhambi na uchafu wa aina yoyote wa kiroho. Uchafu wa kiroho utaujuaje? Ni katika ndoto zako.
Amen.
Amen.
Amina.
Katika ndoto, katika maisha yako ya kiroho Unajijua kabisa kuna uchafu unapitia.
Amen.
Ukiota ndoto unatembea kwenye matope, unaota umeshika kinyesi, unaota unatembea kwenye choo, unaota unakanyaga vinyesi, unaota watu wanakumwagia uchafu, yaani uchafu wowote wa kiroho, damu ya Yesu ndio kinachokutakasa na kukuosha.
Amen.
Amen.
Sema amen. Kwa
Amina.
Amina.
hiyo unapoona dalili za namna hiyo, maanake rohoni umeshachafuliwa, rohoni umeshanajisiwa. Kitu pekee cha kukutakasa ni kuita damu ya Yesu.
Yes. Amen.
Watu wanakukataa, umeshanuka. Kila unapoenda unakataliwa, walishakupaka kinyesi katika ulimwengu wa roho. Ukienda kuomba kazi unakataliwa, ndugu wamekukataa, watoto hawataki kukuona, majirani, marafiki hawataki kuongea na wewe,
Amen. Amina. Amen.
Amen.
maana yake umechafuliwa kiroho. Unatakiwa kuita damu ya Yesu.
Yeah. Amen.
Sijui kama utayakumbuka yote haya.
Amen.
Mimi ikitoka ndio imetoka.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni mwenyewe hapa nikitoka naenda kusikiliza tena kwenye YouTube kama na mimi nipate vitu, maana vingine vinachomoka tu hapa hapa.
Amen.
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 Sawa si sawa? Utumie damu ya Yesu. Waebrania 9:14 inasema hivi: basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Sasa tunapewa introduction ya damu ya Kristo. Sema amen.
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 Tunaingia kwenye damu ya Yesu, damu ya Mungu. Ni damu hiyo hiyo, lakini kuna wakati unatakiwa kuita kama damu ya Mungu. Tumezoea tu kuita kwamba ni damu ya Yesu, damu ya Yesu, lakini kuna wakati unatakiwa uiite kwa jina lingine kutokana na nguvu unayotaka ijidhihirishe.
Yes.
Unapopambana na falme na mamlaka na miungu mikubwa, vita kubwa za kiroho, ita damu ya Mungu. Ule utukufu wa Mungu unamiminika mzima mzima kukusaidia, kukushindia, kukupigania. Sema amen. Kwa hiyo unaiona kabisa vita yako hii sio vita ya kawaida. Hapa kuna falme, kuna usultani, kuna viti vya enzi na pambana navyo. Ipo mamlaka kubwa za kimiungu. Anza kuita damu ya Mungu. Sema amen. Unaisikia ama unaisikia? Haleluya. Anasema unapopambana na nguvu za giza za viwango vya juu, viti vya enzi, usultani na mamlaka. Tusome Waefeso 6:12. Unapotaka kudhihirisha utawala wa Mungu juu ya majeshi ya giza, unataka kudhihirisha utawala wa Mungu juu ya majeshi ya giza, wewe ita damu ya Mungu. Haleluya. Wakati wa kutangaza mamlaka ya kimungu dhidi ya wachawi, wachawi wamekuzingira na unajua hapa wachawi wamekuja na miungu yao, na wewe unataka kuonyesha ya kwamba Mungu wako ni mkuu. Sasa kuwazidi nguvu, ita damu ya Mungu.
Amen.
Hawawezi kukushinda, hawawezi kukuangusha, kwa sababu ile damu inakuja na Mungu mzima mzima.
Amina. Amen.
Ndio
Nitasoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari wa 12. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya kuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nukta. Amina.
sema amen.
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 Wakati Unataka mamlaka za kimungu zijidhihirishe kupitia wewe.
Yes. Amina.
Unaita damu ya Mungu ikufunike.
Amen.
Yes.
Huko kwenye vita umezingirwa na wachawi. Umeshtuka usiku kwenye ndoto, umeota wanakukimbiza, wamekushika, wamekupeleka maporini. Je, unajinasua vipi? Lazima uje kivingine, uje kimungu Mungu, uje kwa mamlaka ambayo itakuwa juu zaidi ya wale waliokuzingira. Hapo utaita damu ya Mungu. Unataka kudhihirisha kwamba Mungu wetu ni mkuu kuliko miungu yao. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo hata damu yake ni damu yenye ukuu kuliko silaha zao zote. Kumbuka ya kwamba wakati palipokuwa na vita kule mbinguni, silaha iliyowapa ushindi ilikuwa ni damu ya mwanakondoo. Amen. Kwa hiyo shetani anaiogopa sana hii damu. Jinsi unavyokuja nayo ndivyo hivyo anazidi kuiogopa kutokana na unavyokuja nayo. Ukija nayo kama damu ya Yesu, anajua nguvu yake ilivyo. Ukija nayo kama damu ya mwanakondoo, anajua mamlaka yake ilivyo. Ukija nayo kama damu ya Mungu, upo nguvu ya tofauti inakuja nayo na inateremka nayo. Na ukiita kama damu ya Kristo, napo ni tofauti. Sema amen. Sema amina. Tuko pamoja. Kitabu cha Kolosai 2:10 anasema, na nyinyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Yaani wewe mwenyewe unataka ujidhihirishe ya kwamba na mimi nipo na Mungu. Unaita damu ya Mungu kudhihirisha kwamba upo na yeye ambaye ni kichwa cha enzi yote. Watesi wako watalala chini, wataanguka.
Yes.
Hawata kusogelea.
Amen.
Wataiogopa hata nyumba yako.
Yes.
Kama unainuka usiku na kuita damu ya Mungu izingire anga lote la nyumba, anga lote la mtaa, anga lote la hiyo eneo.
Amen. Yes. Yes.
Kwanza usultani wao na ukuu wao wote, hilo eneo litakuwa ni eneo la hatari.
Amen.
Eneo ambalo hairuhusiwi kupita hapa.
Amen.
Ukilala siku moja ukapunguza maombi, siku ya pili anga linafunguka tena, wanaanza kukatiza, wanaanza kupita.
Yes.
Kwa sababu hii ni vita endelevu.
Amen.
Ni pambano endelevu.
Amen.
Usidhani ya kwamba neno limetoka leo, kipeperushi hiki ni wiki hii, nimeita damu ya Mungu ndio forever, umeshamaliza, umeshaweka yani uzio, hamna kitu tena. No.
Amen.
Haya ni maombi endelevu ili kuendelea utukufu wa Mungu uendelee kumiliki eneo lako.
Amen.
Lazima kila siku uite damu ya Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Ndio maana tunaambiwa ombeni bila kukoma.
Yes.
Kwa sababu maombi aina nyingi tumefundishwa, na ikipita wiki hii basi unasahau, unasubiri Baba mzee wa Yesu anakuja na mafunuo yapi.
Amen.
Hii yote ni nondo ambazo unatakiwa kuwa nazo.
Amen.
Hebu pata picha kama hivi vyote tungekuwa tunavi-apply, wachawi wangetuogopa sana.
Amen.
Wao hawachoki. Wao kila siku wanajaribisha ndege zao kupita kwenye anga la nyumba yako kuona kama pana moto au vipi, au pamepoa. Yaani inatakiwa wenyewe wakiona tu wanaona pale kama volcano. Unajua ile
Amen.
active volcano inaunguruma unguruma hivi, inasubiri mtu apite, moshi upo.
Amen.
Kuna active na dormant, si ndio?
Amina.
Kusoma sayansi ni mbona unajibu kwa hofu?
Amina.
Amen.
Amen.
Kuna volcano za aina ngapi? Eh? Volcano mfu na iliyo hai. Tutakurudisha darasa la 4.
Amen.
Kama ndio hivyo, yale yote walikuwa wanafundishwa ili uje upambane na wachawi.
Yes.
Tumekupitisha kwenye sayansi uje upambane na wachawi.
Amina.
Yaani wewe ukiomba pale kwako panakuwa ni volkano iliyo hai. Wenyewe wakikaa kwenye vikao wanasema ile volkano hai. Wanasema kwa yule mzee ambaye ni volkano mfu. Wanakuja wanakukalia juu ya paa. Sema amepoa. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo ule moto wa volkano ya Mungu katika mwili wangu, katika kinywa changu, hakuna kupoa, hakuna kunyamaza, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, kuanzia leo ule moto wa volkano ya Mungu katika mwili wangu, katika kinywa changu, hakuna kupoa, hakuna kunyamaza, kwa jina la Yesu.
Sema hakuna kupoa, hakuna kunyamaza, Moto utawaka masaa yote, siku zote, mwaka mzima, siku 365 za mwaka mzima, na washa moto kwenye nyumba yangu, na washa moto kwenye mtaa wangu, na washa moto kwenye kazi yangu, na washa moto kwenye kiti cha ofisini, kwenye kiti cha biashara.
Hakuna kupoa, hakuna kunyamaza. Moto utawaka masaa yote, siku zote, mwaka mzima, za mwaka nawasha moto kwenye nyumba yangu, nawasha moto kwenye mtaa wangu, nawasha moto kwenye kazi yangu, nawasha moto cha ofisini, kwenye kiti cha biashara, hakuna kupoa kwa jina yoyote
Hakuna kupoa kwa jina la Yesu. Yeyote anayekatiza wa moto unamlamba.
moto unamlamba. Yes.
Hawakatizi, natamka hawatakatiza kwenye anga zako, hawatakatiza kwenye mbingu ambazo umepewa na Bwana.
Amen. Yes. Amen.
Sema amina mbele za Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lazima wakuogope, wasikuchukulie poa.
Amen. Amina.
Ukipoa na wanakuchukulia poa.
Amen.
Volkano iliyo mfu.
Yes.
Sema amen.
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 Sema amina tena.
Amina.
Amina.
Sema amina mbele za Mungu.
Amen.
Amen.
Tusome Wafilipi 2:9 mpaka 11. Haya yote ninayokutajia yapo kwenye kipeperushi. Sawa? Kwa hiyo pata kipeperushi uwe nacho ukakifanyie kazi. Tukikutana hapa siku ya Alhamisi ni hakuna kupoa. Sema hakuna kupoa. Soma.
Amina. Nitasoma kitabu cha Wafilipi sura ya 2 na mstari wa 9. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Kwa hiyo tena Mungu aliwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Nukta. Amina.
Endelea mpaka 11.
Amen. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Mstari wa 11. Na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Nukta.
Yes.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Unapoita damu ya Mungu, watesi ukitaka wasarende, wajue kwamba kweli unaye Mungu, tumia damu ya Mungu. Watakiri na kila goti litapigwa.
Amen.
Watesi wako watapiga magoti mbele yako, kwa sababu wewe utakuwa umeshaivaa ile damu ya Mungu.
Amina. Amen.
Na wewe tayari umeshavikwa ule uwepo wa kimungu ndani yako. Sema amen.
Amina.
Sema Bwana Yesu, nivike utukufu wa kimungu kwa kupitia damu ya Mungu, inifunike, inivae kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Utukufu wa kimungu kupitia damu ya Mungu inifunike, inivae.
Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi ya kutosha.
Amen.
Tumeambiwa ya kwamba damu ya Mungu ni damu ya kifalme, inatoa mamlaka ya kiungu kwa watoto wa Mungu kushinda viti vya enzi na falme za giza.
Amen.
Damu ya Mungu ni damu ya kifalme.
Yes.
Kwa hiyo unapoona level ya maombi, level ya vita iko kwenye level ya falme na mamlaka, tumia damu ya Mungu.
Amen.
Kama unapambana na mapepo, bado hujafika level za kupambana na falme. Amen.
Amen.
Lakini falme zipo za kiukoo.
Yes.
Umekemea mapepo sana miaka mingi, yanatoka yanarudi, yanatoka yanarudi, manake yalisha divine Yalisha define kingdom yao kwenye maisha yako, yana ufalme wao kwenye maisha yako. Ndio maana yanatoka lakini yanarudi, kwa sababu tayari kuna system, pana ufalme ambao huo ufalme una mfumo maalum wa kuyafanya yarudi. Hata ukiyatoa yanajua jinsi gani ya kurudi.
Amen.
Ndio kipindi cha kuitumia damu ya Mungu. Manake Mungu ni mfalme wa wafalme. Ule ufalme wake ulio ndani yake ndio utatembea na hiyo damu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo Kristo alipokuja duniani, malaika akamsogelea mama yake Mariamu, akamwambia utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, utazaa mtoto.
Amen.
Baada ya kuonekana na mimba, yule baba yake, yaani mchumba wa Mariamu akataka kumkimbia, naye akatokewa na malaika katika ndoto, akamwambia mimba alionayo Mariamu ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu, usimwache, umchukue uendelee naye.
Yes. Yes. Amen.
Na akapewa na instructions zingine ambazo hatujaandikiwa, jinsi gani ya kukalea haka katoto ambako katakuwa na uweza wa kifalme.
Amen. Amina.
Sema amen.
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 Akapewa na hizo instructions. Kwa hiyo akakubali ya kwamba huyu mtoto ataitwa kwa jina langu, lakini ni wa Mungu moja kwa moja, ni mfalme moja kwa moja, lakini anapitia damu ya ukoo wa Daudi, ingawa kwa kiroho, sio kwa kimwili.
Amen. Amina. Amen. Yes. Amina.
Manake amezaliwa kwa roho.
Yes.
Vilivyozaliwa kwa mwili ni mwili, vilivyozaliwa kwa roho ni roho.
Amina.
Kwa hiyo kama angekuwa amekutana na mchumba wake wakazaa mtoto, manake angekuwa amezaliwa kwa mwili, lakini hawakukutana.
Yes.
Lakini watu wote mtaani wanajua ni baba yake, ila yeye aliyeambiwa ndotoni na malaika anajua huyu ni mtoto wangu, lakini kwa roho.
Amina. Amen. Amen.
Sema amen.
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 Watu wote si wanasema huyu si ni mtoto wa seremala.
Amen.
Manake that was a top secret.
Amen.
Siri kuu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ilikuwa siri kuu kati ya baba na mama. Leo zipo siri ambazo anajua tu mama. Baba hajui kitu. Baba yeye kishaambiwa bwana ni wako huyu.
Amina.
Ila mama anajua kwamba hii ngoma imemix mguu Masawe, mkono Mwampamba, yaani mguu wa Kichaga, mkono wa Kinyakyusa, sikio la Kimasai.
Amen.
Hadi yeye mwenyewe mama anachanganyikiwa, anaamua tu anayekaa sawa ndio huyo huyo mwanao huyu.
Amina.
Kwa sababu wa kuweka mguu aliweka, wa kuweka kichwa aliweka, wa kuweka pua naye akawemo. Sasa ajui mtoto ni wa nani.
Amina.
Yusufu akaambiwa usimguse, usiweke kichwa, usiweke mguu, usiweke sikio, mwache mpaka azaliwe, ndio utakuja na wewe utapata wa kwako. Tulivyokuwa kwenye semina kule Bondoni juzi, nikapigwa swali na mama mmoja, je, baada ya Yesu kuzaliwa Mariamu alizaa watoto wengine? Nani anakumbuka lile andiko tulilipata, watu wakalisearch mpaka wakatuonyesha. Hebu nitafutie bwana. Kuna mahali ameandikwa wakatajwa mabro. Unaikumbuka? Tunataka tufunge kipindi. Sasa katika damu Tumeangalia damu ya Yesu, tumeangalia damu ya Mungu. Kuna damu nyingine inaitwa damu ya Kristo. Ukiipata lazima tuisome. Damu ya Kristo, maana ya neno Kristo ni Masia. Maana yake ni mpakwa mafuta. Maana yake ni mteule wa Mungu. Kwa hiyo Kristo aliwekwa kama mteule, kama aliyepakwa mafuta, the anointed one. Kwa hiyo unapoita damu ya Kristo, maana yake unaita damu ya mpakwa mafuta. Je, unataka kufanya huduma katika mafuta gani? Utatumia damu ya Kristo. Unataka kutenda miujiza aliyoitenda Kristo hapa duniani, utatumia damu ya Kristo. Sema amen. Hebu tusomee.
Kitabu cha Mathayo sura ya 13 na mstari wa 53 na kuendelea. Roho Mtakatifu watufunulie maandiko.
Amen.
Ikawa Yesu alipoimaliza mifano hiyo, alitoka akaenda zake, na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao.
Alipofika nchi yake kwao kijijini. Sema amen.
Amen.
Malaki alifanya fanya miujiza sehemu mbalimbali, bado kwao hajafika. Na kuna wengine mpaka leo hatujafika kwetu. Tunahubiri hapa Mwenge, tunatamba, kwenu umefika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwenu umefika, ukawahubiria wajomba zako wakaelewa. Wewe kwenu umefika, unashuhudia tu watu wengine mtaani, unawaleta. Nataka umlete, nataka nikupe homework task. Kila mtu alete ndugu yake hapa, uende ukakomae naye mpaka umburuze umlete.
Amen.
Kwenu mmezaliwa wangapi? 6. Kuna hata mmoja amewahi kuja hapa zamani hakuelewa, akaangalia akaona hapa sielewi. Haleluya.
Amen.
Ukashuhudie mtu wa kwenu. Kwa hiyo Yesu sasa akasema ngoja nikatesti. Nikatesti kijijini kwetu na mimi nione, nikapiga miujiza ya kufufua wafu kijijini. Hapo yuko full upako. Akaenda kwao.
Hata wakashangaa, wakasema, huyu amepata wapi hekima hii
Wakashangaa. Wakasemaje? Amepata wapi Na miujiza hii?
na miujiza hii? Huyu si mwana wa Suleimani?
Sio mwana wa nani?
Seremala.
Seremala.
Amina.
The son of carpenter.
Amina. Mamaye si yeye aitwaye Mariamu?
Mama yake si Mariamu?
Na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda.
Nduguze sasa hayo mabro ndio na Simoni Alikuwa na mabraza wanne.
Amen.
Endelea kidogo.
Mstari wa 56. Na maumbu yake yote.
Maumbu yake, manake maumbu kwenye Biblia manake ni dada zake hao. Masista, si ndio?
Nitarudia. Na maumbu yake wote hawapo hapa petu.
Si wapo hapa. Tuendelee.
Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye.
Wakachukizwa.
Yesu akawaambia, Nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe.
Akawaambiaje?
Amina.
Endelea.
Mstari wa 58. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Bwana, kwa hiyo Morris sio peke yako.
Amen.
Yesu mwenyewe kwao hakufanya miujiza mingi. Watu hawamuelewi. Wewe utaleta hapa jamaa atakimbia. Amen.
Amen.
Kwa hiyo hicho ndio mtihani mkuu. Kila mtu alete ndugu yake hapa kabla ya Disemba au kabla mwaka huu kuisha. Mletee ndugu zako hawa wawili tu, tuone challenge inakupa.
Amen.
Endelea, kuna kitu kilitokea hapo. Imeisha. Imeishaje? Kuna mahali walimpiga mawe. Au sio kitabu hicho? Kuna kitabu fulani walimpiga hao ndugu zake hao, akakimbia. Sema amen.
Amen.
Hebu mpigie Yesu makofi. Kwa hiyo kuna wakati unaita damu ya Kristo. Damu ya Kristo ni kwa ajili ya utumishi.
Amen. Kwa ajili ya wapakwa mafuta, unapotaka kuombea mtu, you cover yourself with the blood of Christ.
Amen.
Yaani unapoona mimi nimesimama hapa nafanya huduma hii, manake nimejifunika kwa damu ya Kristo.
Amen.
Ndio maana shangazi yako mchawi anajaribu kunitekenya.
Amen.
Anajaribu kuniparua.
Amen.
Makucha yanachomoka.
Amen.
Anaaibika mwenyewe.
Amen.
Mara anaanza mwenyewe kujitaja.
Amina.
Kwa sababu ya damu ya Kristo.
Amen.
Yaani kama vile Kristo alivyokuwa duniani, wakimwazia tu mabaya, anawaambia mbona mnakuwa wanafiki?
Amen.
Alikuwa na uwezo wa kujua wanachowaza, wanachopanga, wanachofanya lolote. Hata wewe mwenyewe hapo unachokiwaza, mimi naamua tu nitulie na kuonea huruma. Nasema Mungu msaidie mtumishi huyu.
Amen.
Hajui alitendalo.
Amen.
Damu ya Kristo.
Amen.
Ni damu kwa ajili ya huduma, matendo. Kwa hiyo wahubiri, mnapohubiri hapa, hakikisha unajimiminia damu ya Kristo kabla na baada. Unapoanza kuongoza maombi, unapotoka nyumbani kwako, hakikisha damu ya Kristo umetembea nayo, ndio itakufanya uongoze maombi vizuri.
Amen.
Itakayokufanya uimbishe tenzi vizuri.
Amen.
Itakayofanya uabudishe vizuri.
Amen.
Itakayofanya utoe pepo, pepo likimbie.
Amen.
Badala ya wewe pepo kukukemea, wewe ndio ulikemee.
Amen.
Maana siku hizi watumishi mnakemewa na pepo. Pepo badala wewe kulikemea, lenyewe linakukemea. Hey, na wewe nayo siku hizi unaombea, pepo linakuambia. Unaweza ukapaki mizigo ukarudi zako kijijini. Na wewe umeanza kuombea watu. Likiza kupiga hiyo limekushusha comfort, ndo basi tena.
Amen.
Amen.
Ila ukijimiminia damu ya Kristo, hata waseme kejeli namna gani, ndio kwanza unalifokea na litakimbia tu.
Amen.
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 Alafu kuna damu ya mwana kondoo. Hii damu ya mwana kondoo ni pale kwenye vita kali, unapotafuta ushindi, kumaliza kazi. Jeshi la majoka.
Amen.
Wale wanaoota majoka sana, unajikuta umebebwa umewekwa sehemu na majoka yamekuzingira. Tumia damu ya mwanakondoo ili upate kushinda. Ukitaka kuwapoteza maadui zako wasikufuatilie tena, nafasi yao isionekane tena kwenye maisha yako, tumia damu ya mwanakondoo. Kwa sababu tuliona wiki iliyopita, tuliona kwamba kiroho hii, katika vita ya kiroho tunatumia damu ya mwanakondoo. Tumeona ya kwamba Yesu aliitwa ni mwanakondoo, maanake ndani yake pana damu ya mwanakondoo. Na wakati huo huo kule mbinguni vita ilivyopiganwa, wale malaika walipoona wanataka kuzidiwa, wanatafuta sasa kumaliza kazi, wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo. Ndio iliyowapa ushindi.
Amen.
Na hatujaambiwa kwamba kule mbinguni palikuwa na kondoo, labda walichinja kondoo. Hili neno mwanakondoo sio kondoo yule unayemuona mwenye mafuta, mwenye manyoya. Hili ni picha ya kiroho, yani kiwakilishi.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ndani yake pana damu ya mwanakondoo. Yesu Kristo ndani yake pana damu ya mwanakondoo. Hawa viumbe, mbuzi, wanyama wanapochinjwa na waganga, au hata zamani wakati makuhani wakichinja, Anachinja ng'ombe lakini anatafuta damu ya mwanakondoo. Anachinja mbuzi lakini anatafuta damu ya mwanakondoo. Kwa hiyo neno mwanakondoo ni neno la kiroho, spiritual representation. Amen.
Amen.
Ndio maana inakata across kwa kila dhabihu zilizotolewa, kuanzia kwa Mungu, kwa Yesu mwanadamu, Yesu Mungu na hata viumbe. Kuna lile andiko tulisoma hapa wiki iliyopita linaonyesha zile damu. Damu ya mwanakondoo inaweza ikatoka kwa mbuzi. Sijui kama unakumbuka kwenye Kutoka 12. Hebu nitafutie Kutoka 12 au wakati anawafundisha habari ya Pasaka, mtamchinja, jinsi ya kumla Pasaka. Kutoka 12. Yes. Mstari Kutoka 12 mstari wa 5. Nisomee.
Tasoma kitabu cha Kutoka sura ya 12 na mstari wa 5.
Ndio.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila,
Mwana-kondoo wenu atakuwa hana hila,
mume wa mwaka mmoja, Mtamtwaa kondoo katika kondoo,
mume wa mwaka mmoja. Mwana-kondoo mtamtwaa katika kondoo Au katika mbuzi.
au katika mbuzi.
Kwa hiyo ndani ya mbuzi unamtoa mwana-kondoo.
Amen.
Ndani ya kondoo unamtoa mwana-kondoo. Ndani ya ng'ombe pia unatoa mwana-kondoo. Maanake ile damu wataalamu wenyewe wakikuchinjia mbuzi, lakini wenyewe wanachotafuta mwana-kondoo ndani yake, yani ile roho, ile damu ya kiroho, sio ile nyekundu inayomwagika. Nyekundu ile ni damu physical, lakini ndani yake kuna spirit ya mwana-kondoo, ndio inayotenda kwenye Pasaka, inayotenda kwa popote pale kwenye vita ya kiroho ni hiyo. Sema amen kama unanielewa.
Amen.
Kama hujaelewa utaelewa ukiwa mkubwa. Ni utoto. Mwambie jirani ukikua utaelewa. Alafu mwambie simama juu tuombe.